Katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka huu wa 21/22 mpaka sasa tunaenda vizuri, ambapo hatua mbalimbali za utekelezaji zimetekelezwa kwa mafanikio makubwa sana, na kwa ujumla wake mwenendo wa hali ya uchumi umeendelea kuwa mzuri na umeendelea kuwa imara, ambapo kwa ujumla kama mlivyosikia alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati akiwasilisha maoteo ya ukomo wa bajeti kwa mwaka 2022/23, aliwafahamisha wananchi kwamba hali ya uchumi kwa ujumla imeendelea kuwa nzuri na imeendelea kuimarika, ambapo kwa taarifa za kuishia mwezi Septemba, unajua takwimu zile za kiuchumi tunazipima kila baada ya robo mwaka. Kwa taarifa za Desemba bado hazijatoka, zitatoka ikifika mwisho wa mwezi wa tatu. Lakini kwa taarifa za kuishia Septemba zinaonyesha kwamba uchumi umeendelea kuimarika na kukua, ambapo tulifikia ukuaji wa asilimia 4.9, ambapo kwa sekta nyingi ukiangalia kwa Tanzania zimefanya vizuri, na ukuaji huu tunasema ni ukuaji mzuri ukizingatia kwamba taifa lilikuwa katika kipindi cha misukosuko iliyosababishwa na janga hili la Uviko 19. Na katika hali hiyo ya ukuaji wa uchumi, bado kwa ujumla wake kwamba tumeendelea kusimamia uhimilivu wa deni la taifa, lakini tumeendelea kutoa fedha nyingi kwenda kwenye maeneo yote yaliyokuwa yamepangwa kulingana na utekelezaji wa bajeti.